Kaa chonjo.
Bas. Haya, haya, haya. Andu wa Masii ni mwaseo, ni mwaseo. Asante. Mimi naitwa Cheruiyot Aaron, ni seneta kutoka kaunti ya Kericho, na ingawaje mnaniona mimi ni kijana hivi, pale Senate mimi nimekomaa vizuri. Nimekomaa sababu Senate tulikuwa na huyu mzee Muthama msimu ambao uliopita. Sasa mniruhusu mimi niwape ripoti kamili kuhusu kile ambacho kinatendeka pale Senate. Natumai mwaka jana ambao ulipita, nyinyi mliona kule katika Senate watu walikuwa wanang'ang'ania kitu inaitwa division of revenue, yaani chakula ya Kenya watu wanang'ang'ania kwa meza. Kwa hivyo wacha mimi niwape ujumbe nyinyi watu wa Machakos. Hii kura ambayo mnaenda kupiga mwezi wa tatu sio kura ya mchezo. Mkituma mafala ambayo wanaenda kuzubaa, shauri yenu, mtalala njaa. Mimi nimepima, nimechunguza, nimeangalia sana wale candidates ambao wanang'ang'ania ati kuwa senators wa kaunti ya Machakos. Nikiwaambia ukweli, yule senator ambaye atawezana na hiyo kazi sio mwingine isipokuwa Abanas Ngengele peke yake, ambaye yeye mimi nikimpima, yeye atasukuma kazi kama ligi ile Muthama alikuwa anafanya last term. Pale Senate ukizubaa saa 8, mimi wacha niwaambie ukweli, saa hii tumekuwa pale Senate miaka 3, kuna watu hata jina yao hawajawahi kutaja, sababu pale ni kushindana akili na inategemea kama wewe ni mkali na unajua kukanyaga chini. Mkituma hawa mafala wengine wanazungushwa hapa, wazee wazee na watu wawezi, mtalala njaa jamani. Mnataka kukaa njaa nyinyi watu ya Machakos? Mtaweza maisha ya njaa? Tafadhali tuma mtu sharp kama Ngengele ambaye ikifika saa 8:30 amesha kati chini, saa 8 dakika 40 amesema "Point of order, I want the rights of the people of Machakos." Anapatiwa nafasi, anawatetea. Ya mwisho, mimi nataka kuambia hivi, mimi nataka kuwatuma Kawaya wewe, sababu mimi najua wewe saa ingine Kalonzo pengine anaweza kakusikiza. Mwambie Kalonzo, William Ruto si adui yake. Adui yake ni hao wanafiki ambao wanatembea nao. Mimi nilimuona jana wakati ameenda katika police station ati kupiga ripoti. Ukimwangalia upande wa kulia ni Orengo, ukiangalia pande hii ni Wetangula. Ingali hivi karibuni wakati mtoto Mkamba, mtoto wa hapa Machakos, Gideon Mike Mbuvi Kivanguli alikuwa ananyolewa, wale walimnyoa ni hao kina Orengo ambaye anatembea nao. Sasa mimi nataka nimuulize tena ya pili, wewe angalia, William Ruto alimsaidia Uhuru Kenyatta mpaka akawa rais. Hiyo ni kweli ama uongo? Lakini si mnaona vile anamnyanyasa kwa sasa? Sasa kama ananyanyasa ule alimsaidia awe rais, na akipata Kalonzo atambakisha? Sio ni ndoto ya mchana Kalonzo anaota? Mwambie atafute marafiki wa ukweli. Akizidi kutembea na hao wanafiki atabaki hapa hapa. Ya mwisho, Kawaya, mimi ningependa hawa watu wa Machakos wafuate barabara hii ambayo mmefuata. Hii ni barabara ambayo itawafikisha nyinyi State House. Huyu Muthama akiwa pahali yako, ninawahakikishia Mkamba atakuwa ndani ya State House. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, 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 haya. Murkomen ni mtu senior kidogo sana. Murkomen ni senior, wacha nipatie Munyaka kwanza. Wacha nipatie Munyaka kwanza.